Nilivaa njuga na nikaitembea Kilifi na Pwani na Kenya nzima kwa ujumla, lakini kila jambo lina mwisho. Hakuna mvua hata ikanyesha na mawe ambayo haiwezi kukatika, na hakuna urefu usiokuwa na mwisho. Wangu mimi ni wa uchungu mbaya sana, na mimi nataka niwaambie watu wa Kilifi, Pwani na Kenya nzima ya kwamba mimi nimesimama kidete na nikasema nitasimama na watu wa Kilifi. Baada ya mimi kupewa vinono ama kuahidiwa vinono, niliviacha, si kwa sababu yangu, kwa sababu ya watu wa Kilifi, kwa sababu watu wa Kilifi tunateseka. Na wakati niliposema watu wa Kilifi wanateseka, niliambiwa I should not bother about the people of Kilifi. Na nikaambiwa ya kwamba mimi nitapewa nafasi ya uwaziri, lakini mimi si kama wale. Niliacha hiyo ofa na nikasema nitawapatia watu wa Kilifi nafasi to exercise their democratic right in the ballot to elect their governor and these other leaders. Nataka niwaambie hivi, watu wangu wa Kilifi, munavyoviona hapa, haya ni mabonde haya ambayo yanapita magari ya maji yakienda kumimina kule. Mimi nina uwezo wa Buza. Wale ambao hawana uwezo wanafanya nini ndani ya Kilifi? Ziko wapi zile bilioni za maji, bilioni 2 kutoka 2022-23 mpaka hapa tulipofika? Kilifi haina maji. Tukitoka hapo, madawa hospitalini hakuna. Tukiangalia watoto wetu hawasomi. Na kinachosikitisha zaidi ni mashamba yetu yanavyoibiwa hivi sasa, na yale madini kule Vitengeni yanavyoibiwa, na yale madini kule Ganze yanavyoibiwa, na watu wameachwa katika hali za uchochole. Kwa sababu hiyo, I chose Kilifi over myself. Nilisema interest zangu zikae kwanza, mimi niende nikasimame tuikomboe Kilifi. Your Excellency, mimi naomba kusimama na ninasimama kuikomboa Kilifi. Your Excellency Daktari Kalonzo Musyoka, nimeisoma shati uliovaa huko nyuma, wewe unasema tukomboe Kenya. Mimi ndugu zangu, uamuzi niliouchukua mimi sitarudi nyuma. Kilifi lazima tuikomboe. Kilifi kama kaunti nyingine yoyote ni lazima ichague gavana. Katika katiba hakuna gavana wa broad based. Ni watu wa Kilifi wapewe nafasi, na Mombasa na Pwani na Kenya wachague magavana. Hatuwezi kusukumiwa mtu kwa sababu yeye ni agent wa wale watu wengine kuja kuipora Kilifi. Wafanyikazi wa Kilifi wanateseka. Nimewasikia kilio chenu. Nimesikiza contractors, nimesikiza suppliers na service providers wa Kilifi County. Kilio chenu kimesababisha wengine wenu mumepoteza maisha. Nimekisikia kilio chenu. Nimesikiza kilio cha yale mashamba vile yanavyoibiwa in the name of settling squatters in Coast, in Kilifi. Mimi nataka niwaambie, mashamba yanaibiwa.
Na kuja kusimama kiongozi kusema ati tunapewa nafasi sisi ya kununuliwa mashamba na mashamba watu wanakuwa settled. Nataka niwaambie, huo ni ulaghai wa hali ya juu sana. Ukiwa ulikuwa ndani na mgonjwa, na nikitoka nikikwambia huyo mgonjwa yuko mahututi, tuanze kutafuta sanda. Kwa hivyo nawaambia, kwa sababu nayajua, hakuna atakayesimama na Mkilifi wala Mpwani katika wale ndugu zangu walioko katika hii serikali. Wale wote, kila mtu aliambiwa ni lazima nipite ndio wewe uwe waziri, ni lazima nipite ndio wewe uwe kitu fulani. Ndio maana unawaona wote, uwaziri hakuna tena, kila mtu yuko ground kutafuta, na sisi ndio tunaotumiwa kulitimiza neno hilo. Lakini nataka niwaambie, kama nilivyotangulia kusema, Aisha Jumwa was not born to blend. Aisha Jumwa was born to stand out. Na mimi nimesimama kidete kuwaambia ya kwamba wao kama wameungana kama viongozi, mimi nimeungana na wananchi wote wa Kilifi na Pwani na Kenya. Tunaelewana? Gavana aliyeko si gavana wa Kilifi. Gavana aliyeko ni gavana wa watu binafsi. Walikaa wakasema you cannot bend Aisha Jumwa. Huyu ndo mtu boze boze hundimaye kumuzanya na hukahendage hukilifi. Lakini Jumwa kavidimikika. Inanipa uchungu Kilifi. Watu wako na kaunti zao. Kilifi yetu hii imekuwa branch ya Mandera. Nataka niwaambie, ninasimama kuiclaim Kilifi, kuirudisha Kilifi kiwe Kilifi County. The decisions that are made in Kilifi County, yule anayetufanyia maamuzi sio mtu ambaye anastahili kutufanyia maamuzi. Gavana amekuwa hayupo, ofisi yake mwenyewe mpaka manyasi yamejaa hapo kuonesha huyu mtu alipotea kitambo. Nataka niwaambie hivi, mimi kama Aisha Jumwa nawaahidi ya kwamba tutazilinda rasilimali na mali za watu wa Kilifi jealously. Madini yale ambayo watu wa Ganze walibarikiwa nayo yanaenda kufanya wengine matajiri, wakati watu wa Ganze wanaishi katika uchochole. Wameshikana kutumaliza, lakini nataka niwaambie kwa uwezo wa Mungu na hii timu ambayo iko hapa, tutaikomboa Kilifi, tutaikomboa Kenya. Wamenipa vitisho, vitisho, na naomba muwe tayari, kwa sababu hivi sasa wanasema wamepoteza kura kila mahali, wameitegemea hii Coast. Lakini nataka niwaambie watu wangu wa Coast, kura yako ni kama ya mtu wa Central, kura yako ni kama ya mtu wa kule Rift Valley. Sisi zetu hapa kama ndo wamezitegemea, nataka niwaambie watalamba lolo. Watafanya nini? Watafanya nini? Ati walikuwa wanasema tunangoja siku ile Aisha atatangaza ndo atatujua sisi ni kina nani. My friend, mimi wakati niliposimama na Raila Odinga niliwekwa ndani mara za kuhesabu. Wakati nilishikana na William Ruto niliwekwa ndani mara nyingi sana. Wale wanaojipiga kifua kwanza hawajawahi lala ndani hata siku moja. Kwa hivyo wao kama wanajiita mabepari wakaonje seli kwanza.
Mimi nilikuwa kule the Pangani 6, mimi nilikuwa mmoja wao. Nikaja hapa kwa sababu nilikuwa na Mheshimiwa Ruto, nikaekwa ndani mara kadhaa. Na hivi sasa kama ilikuwa yeye pia amepanga, mimi nataka niseme ya kwamba watu wangu, watu wangu, watu wangu, watu wangu, watu wangu, nataka musimame kidete na tuwaambie tukitoka hapa ya kwamba tumeamua. Wanavyosema, wanasema wanataka siasa za amani. Wakifanya mikutano yao wafanye, na mimi nikifanya waniruhusu nifanye. Tunaelewana? Tuko pamoja? Niseme nsiseme? Nataka kuambia watu wangu, huyu Stephen Kalonzo Musyoka na ile timu yote ya United Alternative Government, mimi nataka muniangalie, niwaambie kule tulikotoka, kama haikufaa rangi kwenye ukuta, chokaa ni kazi bure. Tunaelewana? Kama haikufaa rangi kwenye ukuta, chokaa ni kazi bure. Mimi Aisha sitakuwa mwingi kuzidi hapo. Nataka niwaahidi ya kwamba tutaitunza heshima ya wafanyikazi wa kaunti na tutawasupport wafanyikazi wa kaunti. Tutahakikisha tuko na maji ya kutosha. Tutahakikisha mashamba yetu tumeyalinda. Tutahakikisha tumerudisha fiscal discipline katika bajeti zetu. Tunaelewana? Hivi wamekaa kila wakati wanasema wana empower kina mama. Zile pesa za wezesha zinaenda wapi? Milioni 300 kila wakati. Mimi mutaniambia niseme nini? Mutaniambia niseme nini? Niseme nini? Nisikie hapa, munasema nisemeje? Munaniambia niseme nini? Kilifi County tuseme nini? Kilifi County nisemeje? Kwa sababu watu wangu wamesema, I, Aisha Jumwa, today I declare that me and all the people of Kilifi are now the proponent of one-term movement. One term, one term. Asanteni sana. Asanteni sana. Asanteni sana. Tukae ili nimwalike Mheshimiwa Tukae. Watu wa Kilifi harambee! Watu wa Kilifi County harambee! Watu wa Kilifi County harambee! Watu wa Kilifi tunasemaje? Ati nini? Ati nini? Ati nini? Asanteni sana. Asanteni sana. Waswahili waliimba wakasema, uliposema mimi ni basi, kuna walosema watanipata lini. Usione so, sema nao, mimi kwangu no, sina haja nao. Kwa hivyo mimi nataka nichukue nafasi hii niseme ya kwamba Mheshimiwa Kalonzo, ninakuheshimu sana. Na kuheshimu kwa sababu ya utulivu, na kuheshimu kwa sababu ya utu na ubinadamu. Wewe siku zote umesimama na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Umesupport viongozi hapa wa ODM, manake bila wewe hawangeweza kushinda, lakini umesimama kidete. Mimi nataka nichukue nafasi hii sasa.
Tuache mambo ya no, wacha tuweke ngoma kidogo. Tuweke ngoma ndio wamalize mambo ya Wacha ngoma iendelee.
Haya, simuniruhusu kwanza nimwalike.
Ino gari kusafina mikahunda. Nawe mikahunda bakimonda rusimbole buleu. Kila kitu naambiwa. Eti jamani zapo watu nyumbani vile kunuka kunyata vosigara kunyata chauli za zifungo yangu. Na ulola. Mbole pewa kwa bango. Mbola kuno mbola. Mbola kuno uze. Mbola konze mbola.
Haya, asante, asante, asante. Haya, asante sana. Watu wa Kilifi harambee! Watu wa Kilifi harambee! Nataka nichukue sasa kwa heshima tusimame. Tusimame sisi wote. Nataka nichukue nafasi hii kwa heshima kuu niweze kumwalika Rais anayekuja ili aweze kuja kuhutubia viongozi wa Kilifi County. Karibu sana Your Excellency Daktari Stephen Kalonzo Musyoka.
Utaipeleka?
She.
Karibu sana Coast. Karibu sana.
Thank you. Hey, asanteni. Wakilifi hoye. Hey, Malindi hoye. Ganze hoye. Asanteni. Kwanza kabisa ni shukrani kwake Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha hapa nyumbani kwa dada yetu Aisha Jumwa. Na asante sana dada yetu kwa makaribisho ya ajabu. All of us now say we love Kakuyuni. Na nyinyi kupata wakati fursa hii kuja ili tukutane hapa ni jambo la shukrani kubwa kwa Mwenyezi Mungu na nyinyi watu wa Kilifi. Akazungumza kwa sauti moja nyororo tena yenye uzito huyu dada, na yale ambayo ametamka hapa bila shaka yameleta msisimko mpya, sio hapa Kilifi bali Kenya nzima. Wangapi wanaamini hivyo? Hata vile maumbile yalivyo, Mama Aisha huyu, when she stands, she stands tall and confident, the true image of a wonderful Kenyan mother and leader. Kwa hivyo tunamuenzi huyu, tumekuja kukuenzi dada Aisha. Mimi mwenyewe nakuelewa, ni kama sasa nimekumbushwa hapa na spokesman, hata kwenye runinga wameandika pale Mekatilili wa Menza kazaliwa tena. Wangapi wanaamini Mekatilili wa Menza yuko hapa? Na kwa upande wa wazee, yale maono, makusudio ya mwanzilishi wa pwani hili politically, the late Ronald Ngala, ambaye ndiye alikuwa mbunifu wa devolution, hiyo sauti na hiyo mambo yote naona kwa dada yetu huyo hapa. Kwa hivyo tukija hapa leo, asanteni pia nyinyi kwa makaribisho leaders. Nilikuwa nikijiuliza mama anataka tuje nyumbani ni kwa nini, lakini nimeelewa. She is very systematic. Angefanya mkutano Malindi ama Kilifi kutangaza msimamo mkali kama vile ametangaza leo, alafu ajihisi kwamba amefanya jambo la kibusara. Kwa hivyo nakuelewa. Na tena namuelewa huyo dada huyu. Mara ya kwanza alipochaguliwa kama County Women Rep wa Kilifi, tulikuwa pamoja na mimi na ndugu yetu ambaye amelala Raila Odinga, hata tukaishiwa kifedha, tukaishiwa yeye na mama mwingine ambaye alitoka pale akawa County Women Rep ya Tana River. Walisalia nyuma, wakasalia nyuma. Alikuwa aitwaje? Halima Ware. Wakasalia, alikuwa wakati huo DO. Wakasalia nyuma, wakaniambia sasa viongozi wenzako wameenda kina Raila, hatuna namna hata kufika kutoka Vipingo twende Kilifi, hatuna namna.
Tukasanya yale ambayo tulikuwa nayo tukagawanya, wakaenda. They went on, she went on to become the county women rep. Ulikuwa awamu ya kwanza, sio? The first, 2013. That was 2013. Mimi na Raila tulikuwa tang'ang'ana. Nikajaribu mara kadha kusaidia ama kumshurutisha, sio kumshurutisha, kujaribu kuchangia kwa kiwango ambacho niliwahi ndugu yetu Raila awe rais wa Jamhuri ya Kenya. Lakini amelala. Na najua kwamba Kilifi hii na pwani hii ODM ilikuwa na msukumo mkubwa. Lakini leo finish, finish, kufinish kumalo. Na tena ameleta hali ya fedheha, kitu ambacho chajulikana kama broad based government. Hiyo ni aibu ya jamhuri. Yaani najua kwa sababu nilikuwa karibu sana na ndugu Raila. 2013 kamuunga mkono kama mgombea mwenza, 2017 mgombea mwenza, na kila wakati tulikuwa tunashinda, lakini hatushindi. Yaani unashinda na ushindi. Hii tabia gani hii ya kidemokrasia? Hii demokrasia ina gani hii? Yaani unashinda na tena ushindi. Lakini safari hii tutawashinda. Tutawashinda mpaka dunia nzima ijue Kenya kumeingia demokrasia ya kweli. Kwa hivyo natangaza leo rasmi kwamba iliyokuwa gome ya ODM pwani hii sasa ni gome ya WPF, Wiper Patriotic Front. Wangapi ananiunga mkono? Na sababu ni nyingi, sababu ni nyingi. Nyinyi wana Kilifi, wana pwani hii ni wakulima hatari sana. Korosho yenu kafifia, kweli si kweli? Viwanda vya korosho vikafa. Hata naona dada Aisha hapa jirani zetu wa Tanzania wameimarisha sana ukulima wa korosho. Tutafanya benchmarking quickly hapa tuimarishe ukusaji na ukulima wa korosho. Nimeona hapa, nadhani ni kwako umepanda sana hapa. Sababu ya kwenda WPF, yani Wiper Patriotic Front. Tumeunda chama mpya, tuka rebrand kwa sababu ule moyo wa vijana Gen Z ambao walitekwa nyara wakaumizwa, wengine wawekwa kwa korokoroni kama ulivyowekwa wewe. Nakumbuka hiyo Komboni 6, nakumbuka huo moyo huo na mafikira ya watoto wetu ambao hawana kazi. Unemployment, kutokuwa na ajira Kenya hii kumefikia rekodi ya 70%. Ni rekodi ya dunia hiyo. Vijana ukiwaona hawana namna. Ukiona magari ikipita wanapiga mayowe kwa sababu wanaona angalau mtu fulani anaweza akasikiliza na kujali maslahi yao. Kwa hivyo tunawaambieni tuko tayari, ndio tuka rebrand Wiper Patriotic Front. Sasa ni front, yani front maana yake Aisha, wewe waelewa lugha sana. Front ni nini? Sio hiyo kwenda mbele. Kuna ile front ya kuzuia. Kuna ukuta. Hii ni ukuta wa kuhakikisha tunadhibiti nchi na tunafikiri na tunaikomboa nchi. Ndio tukasema mwito wetu rebranded WPF na kukomboa Kenya. Kwa hivyo nikisema Wiper, nipe komboa Kenya. Wiper. Wiper. Hebu tusimame nione na wangapi wako tayari kukomboa nchi yao. Kwa sababu Aisha ametoa msimamo wa ukombozi.
Kalonzo Musyoka alitembea jangwani la siasa, akibeba matumaini ya watu wake moyoni. Aliahidi kulinda haki bila kuogopa, hata upepo ulipovuma hakuwahi kusimama nyuma. Walimuona akiwa kimya, wakadhani ameacha ndoto,
Sawa. Sawa, wakati umefika. Harambee. Mimi ni one term. Tumeona one term. Kilifi ni one term. Harambee. Hebu weka kidole ndio Ruto aone. Aone kwamba Kilifi imeenda. Kwa hivyo mimi ili nipatie wenzangu pia fursa na wao wasalimie, naomba nitangaze, nifanye tangazo hapa, lakini kabla ya kutangaza naomba mniwe radhi. Unajua ukitaka kuoa mke, si ndio? Unatuma washenga. Si namna hiyo? Tuma washenga, wakaja hawa washenga, mmoja wao ni yule seneta wa Kitui yule, mshenga moja, mshenga mwingine, huyu kijana yangu huyu, Mwashako kutoka Wundanyi. Wakaja wakaongea na dada yetu huyo. Sitaki kutoka hapo, mzee Kalonzo alikuwa anataka kuoa mheshimiwa. Ni washenga wa kisiasa hawa. Si namna hiyo? Washenga wa kisiasa. Wakaja kufanya mazungumzo, wakaniletea report na mimi nikaridhika. Hapa kuna jambo lenye umuhimu mkubwa zaidi, sio tu kwa watu wa Kilifi, bali Kenya nzima. Na kwa hivyo ukiangalia experience ya huyo dada, amekuwa waziri, alianza county women rep, akawa tena mara ya pili, ya pili ama kwanza, akaja mbunge, mbunge wa wapi? Malindi. Ana uzoefu hana? Akajaribu kwa gavana, lakini akachukua chama ambacho wananchi huku akaibiwa, lakini hata hivyo UDA imekufa hata kabla ya kwanza. Sasa huyu dada, naomba sasa wazee kama viongozi, na waomba kwa heshima munikabidhi huyu dada huyu, tuende safari ya kukomboa Kenya hii. Wangapi ananipa huyu dada jameni? Sema one term. Unajua hii kweli one term sio jambo la kubatisha, I mean, kubatisha ama kupapasa papasa, ni jambo la kweli. Jana Bwana Ruto akalalamika sana huko akiwa huko Eldoret, akalalamika, jamaa kuwa mlalamishi, akalalamika akasema sijui hawa vijana walienda Mwananchi wako na mfadhili wao, sijui akamkashifu Rais Uhuru Kenyatta. Nataka nimjibu Bwana Ruto, nimjibu nisimjibu?
Jibu.
Jibu la kwanza, anapokufa nyani kila mti turudie, anapokufa nyani kila mti ulikuwa unateleza.
Kuteleza.
Sasa mimi mwenyewe nimemshauri ndugu Uhuru Kenyatta akae kando. Yeye amewahi kuwa rais wa jamhuri ya awamu ya 4. Sitaki apakwe matope matope. Ninamuuliza Uhuru, kaa kando, wacha Kalonzo afanye mundu kumundu na huyu Ruto, na utasikia hiyo. Kwa hivyo hakuna haja, badala ya kulaumu Uhuru, laumu mimi ambaye pia nakuelewa sana Bwana Ruto. Wewe ni ndugu yangu mdogo. One time alikuwa anasema, oh, ndugu Steve, endelea kuwa bigger brother. Anaelewa, ananielewa sana. Mimi huyo duniani kote nikisema wacheni na Uhuru, wachaneni na Uhuru na Ruto, hawa ni wenyeji leaders wetu. Nilikuwa makamu wa rais wa Kibaki, umesahau? Nikaenda kila mahali nikasema tufanye local initiative, tuangaliane haya mauaji yaliyotokea mwaka 2007 itafanywaje? Wananchi zaidi ya 1300 kauawa ama wakauana wao wenyewe, wengi wakabaki bila makao. Mimi kama makamu wa awamu ya 10 chini ya uongozi wa Rais Kibaki nikaenda kila mahali mpaka nikawasaidia jamii, tukaleta local initiative. Lakini watu wa Kenya ama washauri wao ama supporters wao, don't be vague, go to the Hague. Yakaenda vile yalivyoenda. Lakini sasa Kuna kazi muhimu kabisa ya kuimarisha nchi na kukomboa nchi. Wizi umefikia kiwango ambacho hakuna ambaye alikuwa ananuia aliyezaliwa Kenya kama unaweza kuiba mali ya umma kiasi na kiwango ambacho serikali ya Bwana Ruto imekamilisha. Kwa hivyo yeye ni one term. Nimeeleza vile nyinyi watu wa pwani tutasaidiana, sio tu kwa korosho, bila pia kwa mnazi, coconut industry, value addition. Value addition hiyo iwe sio tu unakula hapo unatoka, ni lazima vijana wapate kazi. Tuna uzoefu. Mimi nikiwa na huyu dada Aisha, nataka niwahakikisheni gavana mtampatia. Kweli si kweli? Wangapi wanasema Aisha atakuwa gavana? Hakuna mchezo hapa. Yaani mimi ni mtabiri wa hali ya hewa. Hali ya Kenya hii inaonyesha gavana anayekuja, na tena kwa kishindo na mapenzi mengi. Gavana wa Kilifi aitwa nani? Aisha. Na mimi niko tayari kumkabidhi tikiti ya chama cha Wiper Patriotic Front. Wangapi ananiunga mkono hiyo? Na sio tu hiyo, ukiangalia hiyo sauti, ilikuwa nikisema pale tukija, dada, kama kulikuwa na hali unaweza kubadilisha, ningemshauri kijana wetu anaitwa Kindiki aje apate sauti ya Aisha. Lakini haiwezekani. Kwa hivyo mimi kama kiongozi wa Wiper Patriotic Front, naomba mnisikilize. Nitaka tangazo langu hapa, mkiniamini, because mimi nadhani Wakenya wananiamini. Siwezi kumwacha Aisha. Wangapi wasema tushikamane na Aisha mpaka awe gavana, lakini lazima tumpatie mabawa. Apatiwe asipatiwe? Apatiwe mabawa, apatiwe mabawa. Yaani huyu Aisha hatoshi hapa kwenu. Hebu angalieni msimamo, kibonge cha mama ambaye dunia nzima akisimama mtu kwa Wiper Patriotic Front, hata Kalonzo anaheshimika. Si namna hiyo? Kwa hivyo mimi I propose kwamba na hiyo tutaenda kule tutangaze kirasmi katika makao makuu kwamba yeye atakuwa naibu kiongozi wa Wiper Patriotic Front. Wangapi anaunga mkono hiyo? Na hicho cheo hakuna chama kingine kimewahi kumpatia Aisha without experience. Naibu kiongozi ni deputy party leader. Unajua tuko pwani bwana, hii lugha yenu ya Kiingereza. Kiongozi, naibu kiongozi, hata wewe Bwana Nzai, unajua nijaribu sasa ile ni kusaidia huyo mama akikushika mkono unaenda. Unajua alikuwa kande ile by election ya Magarini, lakini akaja ndugu yangu Rigiji akaniambia, yule alikuwa namba 2, sijui akaenda mpaka mahakama koti kuu, tumwachie. Nzai akakubali. Wakati ulikuwa hujafika. Ukikaa na huyu dada, now it's easy. It's very easy. Kwa hivyo mimi hayo ndio matamshi, kwa sababu tunamhitaji huyu mama, tunamhitaji sana sana, na yeye ameteswa, yeye amewekwa aibu, anakelewa makesi mengine ya bure, si namna hiyo, ya uongo. Sasa mimi kwa hivyo basi naomba nikome hapo, lakini nyinyi mna jukumu moja. Kwanza nyinyi mzungumze, mseme kweli mnakubaliana na hayo mapendekezo yangu. Msipokubaliana nayo, naelewa kwamba huyu dada anataka afanye mashauri pia na viongozi wa dini, si ndio? Wasiseme waliwachwa nje, aseme hivi, kila mtu awe consulted, lakini msikawie, msikawie sababu countdown imeanza. Sasa tuko election year. Najua wengine wenu mngeona mama huyu atafute chama.
Asimame na chama chake pengine, lakini countdown imeanza, gharama itakuwa kubwa. Na mimi akinisukuma na mimi niwe rais wa jamhuri, si ndiye anaendesha chama? Ni kweli si kweli? Wakishikana na kijana yangu hapa Mohamed Ali Mohani wazi tayari, hata nasikia Ruto amekubali kule Mombasa imeenda huko ni kubaya na imeenda. Kwa hivyo tulazima kutoka Vanga mpaka tufike mpaka wetu na Somalia iwe ni ngome ya Wiper Patriotic Front. Na hao wengine hata ujue, kwa sababu ya uhusiano wangu na ndugu aliyelala Raila Odinga, mimi nitaenda Luo Nyanza, nitaenda kila mahali. Kwa najua mafikra ya Raila haikutimizwa, haikutimilika. Hii mazungumzo Ruto anasema Vision 2060 ni upuzi mtupu. Ni upuzi, si upuzi? Yaani anatafuta njia angalau anaweza kuonewa, kwa Wakenya wamuonee huruma kiasi, ndio afanye apatiwe round nyingine. Tunamwambia ngo, ni one term na ni one term. Ukitaka mazungumzo next July, next August, leo ni tarehe ngapi? 10, 14. Tarehe 10 mwezi Agosti mwaka ujao. Tutamwangusha, tutamwangusha. Na sio yeye peke yake, ako na makateli wa ajabu. Na mimi sitaki niwachoshe. Hata blue economy ya Malindi peke yake, dada Aisha, blue economy hii itanufaisha. Those people wanajaribu kidogo kidogo angalau kwenda na mashua wasaidiwe. One time nilienda mpaka Comoros, no Comoros, kapigiwa simu na waziri wa mambo ya nje Ushelisheli. Akanambia meli ndio ya Korea inachukua tuna kila mahali. Hii ni mali ya watu wa pwani. Mali iko hapa nyingi zaidi kupitia blue economy. Haya yote tutaimarisha na kuhakikisha watu wetu wanapata manufaa na kuimarisha hali ya maisha yao. Kwa hivyo mimi naomba nikome hapo. Naomba nikome hapo because ningetaka nisikie mawaidha yenu. Dada Aisha, I made a proposal. I hand it over to you. The ball is in your court. And honestly, I think William Ruto lazima leo hatalala. Hatalala. Asanteni. Back to you.
Asante sana Your Excellency. Asante sana Your Excellency. Ya amezungumza na wakazi wa Kilifi. Ameomba kwa wakazi wa Kilifi. Wakazi wa Kilifi ndio nyinyi. Bahani. Gavana Bahani. Bahiye. Sasa mimi kwa heshima, uwezo wa kumjibu ombi lake ameliweka kwenu nyinyi. Na ndio sababu mimi ningekuwa nataka, ningekuwa labda nimeenda moja kwa moja tukakutana na Nairobi, lakini nilimwambia aje hapa Kilifi, tena hapa kwangu, akutane na viongozi hawa wote, aseme kile ambacho ni kwa nini ama kile ambacho amekiona cha muhimu katika masuala ya uongozi kwa Aisha Jumwa. Ameshasema, ameomba, na kwa sababu yeye atakuwa pale juu akigombania kiti cha urais, mimi ameniahidi kuwa deputy wa chama. Yeye ndio party leader, mimi ndio first deputy party leader. Yaani kwenye baba chini mama yupo. Na pia vile vile akasema katika ule mzunguko wa wale walioko pale haujakuwa na face ya Kenya. Lakini sasa mimi nataka niseme sisi kwanza tuna masikitiko makubwa, Your Excellency, Kwamba hawa viongozi wetu hawa hawayaoni yale wengine ambao wanayafanya. Yaani hii pwani ni masikitiko kwamba hakuna hata mmoja anayeweza simama na miguu yake miwili akasema hiki chama kiwe cha chimbuko la pwani. Kakuna. Kakuna. Na yande angwahe anaamba yesa. Yande hondoswa kidogo achuchuma. Nihendeze Jumwa mino. Nihendeze. Sasa ushauri wake ameutoa hapa, nimeusikia. Ni kweli, hata mimi nilisema nitatoka na nitaunda chama, ama nitatoka hapa niende nikachukue chama. Nilipoambiwa, niliambiwa, my friend, ajenda ya hawa watu wa broad based ni wewe usifike kwa debe. Kwa hivyo ukichukua chama watakukanyaga na hicho chama. Ingia hapa chama ambacho kina mizizi na wanakiogopa na kipo na kitafika debeni, na interest za watu wako wa Kilifi na Pwani na Kenya zitatatuliwa hapa. Mheshimiwa, nakushukuru kwa sababu unautambua uchumi wa watu wa Pwani, lakini walioko wanatuumiza sisi. Hakuna mtu anaweza kuja kuiba nyumbani kwako bila kuongozwa na mtu aliye anaijua nyumba yako. Sasa mimi wamenisukuma sana, na ni sababu moja tu, Aisha Jumwa kazanyika, si rahisi. Na hata Mekatilili wakati huo hawakumuweza, alisimama kidete kwa ajili ya watu wake. Your Excellency, kitu ambacho nataka nikwambie, silaha yao moja tu, waliniambia kwa macho, watatumia pesa ile haijawahi onekana. Lakini niwakumbushe, kitabu ni cha Nyandarua, somo ni la Ol Kalou. Na wakumbusha, kitabu ni cha wapi? Somo. Watalinasema watakuja kwa wingi, watakuja na pesa, wataleta magodoro, wataleta vitanda, wataleta madera, wataleta maboti, wataleta kila kitu. Lakini nataka niwaambie, hiyo ni mali yenu, chukueni mule. Siku ya kupiga kura tunahakikisha tumetoka kama nzige na tuwapige chavu na tuhakikishe tumepitisha serikali ya ukombozi inayoundwa hapa hapa hapa. Movement ya one term sio ndogo. Tuko na Linda Mwananchi, kuna Wiper, kuna DCP, kuna Jubilee, kuna vyama vyote hapo ndani, ili mradi ajenda ni moja, Kenya ni moja. Tunaelewana? Kwa hivyo nataka niwaambie ya kwamba tusisahau. Kwanza hivi nasikia kila mkutano unapowekwa wanagawanyiwa, wanapewa pesa 5,000 5,000, lakini saa ya watu wa kuondoka wanapewa 500 500. Kazi hiyo nini ifanye mimi? Maana Kalonzo hana senti, si mwizi huyu. Mimi sijaiba. Yule ambaye yuko hapa ameimaliza kaunti na pesa zitakuja kwa wingi, lakini tunasema tule alafu kura bahani pesa undaria duka undaria kisha makiapa magano matano matano mwambe hata fambi wani 5,000 5,000. Funaelewana? Watu wa Kilifi tujitayarishe na pesa. Pesa zitamwagika hapa. Kisa na maana ni mimi Aisha Jumwa. Ariyekana kanwani hani hano rakuria pesa zinaza hedu kaziza hundaria hedu kaundaria. Kwa hivyo mimi, Your Excellency, Ombi hilo ambalo umelitoa kwa hawa. Ikalaha na mutu wa kudzarungarara ambe Mheshimiwa Kalonzo huza kusikira ama tumekusikia, na hivi ndivyo ambavyo sisi tumeamua. Nagoloze mikono. Aria tayari kunena madayo zako na nzohana. Nataka watu kama watano hivi ili wampe waseme yale ambayo Mheshimiwa Kalonzo amewaomba, cause mimi hayo si yangu. Kisha baadaye mtanambia nyinyi kama nitafanya nini. Asante.
Thank you.
Mabibi na mabwana, hamjambo? Sifiwe. Asalamu alaikum. Kwa majina mimi naitwa Julius Madayo. Mheshimiwa Stephen Musyoka, karibu sana Malindi, hususan Kakuyuni. Hii ni ikulu ndogo inayokuja mahali umekaa, si maneno ya kubahatisha. Mama Aisha Jumwa ndiye gavana anayekuja Kilifi County. Ikulu hii ndogo leo watu wameweza kufika kiasi hiki. Ikulu ndogo ile iko na mabapari kule, wananchi hawa hawezi kuingia kule. Basi nataka nikueleze mheshimiwa ya kwamba wale walioua Yesu walifikiria kwamba injili imeisha, kumbe ndio ilikuwa inaanza. Kilifi bahani. Mwisho nikuelezee Mheshimiwa Kalonzo, kuna mnyama anaitwa kobe. Kobe aliomba manyoya kwa wenzake akapewa. Alipopewa akapaa, akasema kile ambacho kiko kule juu nitamletea hapa chini. Alipoenda akaenda kabisa. Wananchi wakafikiria, wakachukua mabawa yao. Alianguka hakuanguka? Ni hesabu gani zilizofanywa kumtoa huyu Mama Aisha Jumwa vile mnavyomwona leo hapa? Shida hizi kwa sababu walisikizwa watu wachache, Jumwa na hivi, Jumwa na hivi, wakamtoa. Angalia leo vile iko hapa. Shida hii ndo ambayo iko Kilifi County, kusikiza watu wawili watatu, wananchi hao wote wamekuwa hawana maana hapa. Basi nakuomba Mheshimiwa Stephen Kalonzo, vile umempa pale mahali umepanga, Mungu akubariki na uilinde sana hiyo nafasi hiyo. Mama Aisha Jumwa hoye,
Asante, asante. Asante, asante.
apate gavana asipate?
Asante, asante.
Nataka nione watu wakisema Aisha Jumwa gavana.
Thank you so much, thank you so much. Naomba viongozi wale ambao tumepata nafasi, at most dakika moja moja kila mtu. Dakika moja moja kila mtu tafadhali. Twende Ganze, twende Ganze. At most 1 minute. Toa ushauri tu 1 minute.
Harambee! Harambee! Mimi kwa majina naitwa Rajab Menza Shikari, niko hapa kuwakilisha Ganze, na kule Ganze sisi tumefunga na Mama Aisha Jumwa kama gavana wetu, na kwa saa hii ile ombi la Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka tumelikubali na tumeliunga mkono, na kwa saa hii asema the Kakuyuni Declaration, mama ni deputy party leader wa Wiper Party. Asanteni na Mungu awabariki.
Thank you so much, thank you so much. Viongozi, let me make it clear. Tulia kwanza, tuweke wazi wazi. Nataka ukishika kipopolipo ujibu swali lenye daktari amesema, tumpe Mama Aisha au tusimpe? Straight to the point. Straight, 1 minute.
Jina langu Muviringo na ninajibu rahisi. Mr. Stephen Kalonzo Musyoka, na mimi 2017 tulikupatia Kalama na tukawa pamoja na yeye mpaka mwisho. Saa hii tunapozungumza huku Kilifi County hakuna UDA, imekufa kwa sababu mwenye kupeperusha bendera hiyo ni Aisha Jumwa na UDA imekufa. Sasa tuko tayari kukupatia Aisha Jumwa, lakini tulindie uoga, tuondoe, utulindie Aisha Jumwa wetu, ataingia ugavana na wewe urais inshallah utapata.
Asante, asante. Tumpatie mama, tumpatie mama, wacha tusikie sauti ya mama. Wacha tusikie sauti ya kuja hapa kwa carpet. Dakika moja peke yake.
Habari zenu? Kwa majina naitwa Lorraine Kasuli, a very ardent supporter of Mama Aisha Jumwa. Na ile siku mama alitoka UDA, mimi nilifanya party. Nilienjoy. I hate Ruto so much. Ruto, you must, kamera gani? Kamera gani? Ruto, you must go to Sugoi. Umetuangaisha na umemwangaisha mama ya kutosha. Na mimi Ruto, mambo yako ni one term henceforth. Huyu mama alikukampenia na roho yake yote, lakini la kumlipa tumeona vile umemlipa. Na mimi nasema Kalonzo, mchukue, tunze, mtunze. Hatutaki kudhalilishwa tena, mara tuna support mama Ruto atulazimisha tu support Mung'aro, haiwezekani.